Sehemu ya maandiko katika Biblia inazungumza ya kwamba kisasi ni juu ya Bwana. E Bwana, leo ni magical match na mechi kubwa kuliko zote katika siku ya leo ambayo ndani yake ina kisasi kikubwa kwa wananchi Young Africans dhidi ya Ihefu hapa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 12 na dakika 15 ndo muda ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka nchini Tanzania kwa ajili ya kujua ni Young Africans kwenye kwenda kulipiza kisasi dhidi ya Ihefu ama Ihefu kwenye kuendeleza ubabe wake msimu huu dhidi ya Young Africans. Kwa nini tunazungumza kuhusu kisasi kwenye mchezo wa soka? Ikumbuka kwamba moja ya rekodi kubwa barani Afrika kwenye vilabu vya Tanzania ni Young Africans kufikisha unbeaten 49. 49 hizo ambazo kamfanya iwe ni timu ya nne kucheza michezo mingi bila kupoteza katika uga wa mpira wa miguu barani Afrika. Tulikuwa tunazungumza kwenye rekodi ya nyuma kabla ya Ihefu kwenda kuizima rekodi hiyo huko Mbarali mkoani Mbeya. Moja ya kitu ambacho kinakumbukwa ni faulo ya Never Tigere na kichwa ambacho kilisababisha unbeaten Young Africans kuzima pale pale ya cha Leni Kisu ambacho alikifunga kwenye wavu wa Djigui Diarra. Moja ya michezo ambayo haitosahaulika kamwe katika msimu huu kwa mashabiki wa soka na moja ya michezo ambayo imebeba rekodi kubwa kwa wananchi Young Africans. Young Africans dhidi ya Ihefu, moja ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu. Je, Ihefu wataendeleza ubabe huo ama Yanga kuvunja mwiko huo? Wengi wao huenda wakawa wanazungumza mchezo huu ni rahisi sana kwa Young Africans, wakajisahau ya kwamba hawa ni Ihefu ambao wanamiliki majina ya wachezaji wakubwa ambao wameipita kwenye vilabu hivi vikubwa vya Tanzania. Obrey Chola Chirwa ni nani ambaye hajui ubora wa Obrey Chola Chirwa, yule ambaye alicheza Young Africans mpaka akaenda Azam, baadaye akatimka huko na huko na kutimkia Ihefu. Lakini rudi nyuma kwa Juma Nyoso, moja ya majina ambayo yanatajwa huenda ni mabeki bora kuwahi kuzawadiwa katika ardhi ya Tanzania. Sizungumzi hilo, nazungumza na uga wa michezo ambao saa 12 dakika 15 watakuwepo hapa kwenye kitovu cha dimba la Benjamin Mkapa kuishuhudia hiyo mechi ya kihistoria, kushuhudia dakika 90 ambazo huenda zikawa zina hisia kali kwa mabenchi ya timu zote mbili, lakini kwa Young Africans watakuwa wanakumbuka tu hawa ndio Ihefu ambao walionyesha ubabe miongoni mwa timu nyingi ambazo wameicheza na Yanga kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, walishindwa kuwafunga Yanga mpaka kufikisha 49 unbeaten pasi na kupoteza. Ni Ihefu ambao walienda kuivunja hiyo rekodi. Tazungumza mengi, taeleza mengi, lakini nikutajie ni nani mchezaji bora wa kila upande kabla ya kwenda kutazama mchezo wenyewe. Young Africans wanajivunia Predator Fiston Kalala Mayele, moja ya majina ambayo maarufu sana katika uga wa michezo Tanzania. Lakini pia Young Africans huenda wakawa na kikosi bora kuliko Ihefu. Nikukumbushe, Fiston Kalala Mayele ana goli zake 14 kwenye msimamo wa wafungaji bora na ndiye mfungaji bora mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini hawa Ihefu bwana wanajivunia eneo lao la kiungo ambalo lina wachezaji wengi wazoefu. Nani asiyemfahamu Rafael Daudi Loti? Yupo katika kikosi cha Ihefu. Nani asiyemfahamu Never Tigere, mchezaji wa zamani wa Azam kutokea Zimbabwe, yupo katika kikosi cha Ihefu. Asiyemfahamu Obrey Chola Chirwa yupo katika kikosi cha Ihefu. Lakini kuna majina mengi maarufu ambayo iliwaitikisa katika uga wa michezo Tanzania, ikiwemo Nicola Wadada, mchezaji wa kimataifa wa Uganda, yupo katika kikosi cha Ihefu. Hii ni vita zaidi ya vita, lakini kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga kwenye kilele na pointi zao 50, huku Ihefu wakiwa katika nafasi ya 13 na pointi zao 20. Na hii ndio hali halisi ya uwanja wa Benjamin Mkapa muda huu kusubiri muda wa kwenda kuanza mchezo wenyewe saa 12 na dakika 15. Muda huu pilika pilika hapa nje ni nyingi, wengi wao wakitaka kwenda kujua Yanga atakwenda kulipiza kisasi cha kwa nini Ihefu alienda kusimamisha ni beteni yake. Je, Ihefu ataendeleza ubabe wake dhidi ya Young Africans kwenye msimu huu? Miongoni mwa timu pekee ambayo imemfunga Yanga baada ya muda mrefu sana kupita ni hawa Ihefu ambao wametoka huko Mbarali Mbeya kuja kuzicheza dakika 90. Kisasi, hili ndilo neno ambalo kila mwananchi ukimgusa analizungumza hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Nimekutana hapa na Mlimbwende ambaye anazisubiri dakika 90 za Yanga na Ihefu kwa hamu kweli kweli. Mambo bwana, umetoka
Poa. Nimetoka Tabata Segerea.
Tabata Segerea mapema, umewahi kwa Benjamin Mkapa. Uhakika ni upi leo?
Leo tunapiga mtu tano.
5.
5-0.
Kwa nini 5?
Tunalipa kisasi kwa sababu walituvunjia ile admitted yetu walituvunjia. Kwa hiyo tunalipa kisasi 5 tunampiga.
Wanasema hawa Ihefu huenda tena wakaenda kutonesha pale pale walipotonesha.
Hawawezi, Mayele yupo, tunamwamini. Kennedy Musonda umemwona mwenyewe.
Nimemwona
Sasa je, anafunga hata akiwa benchi.
anafunga.
Hata akiwa benchi.
Bwana, mimi nataka kujua endapo leo wananchi amna umewakosa sana Ihefu ngapi?
Saba.
7.
Saba.
Hapo kakoswa.
Hapo kakoswa sana. Saba.
Kosa lake kwani lipi huyu Ihefu?
Katuvujia unbeaten yetu tulikuwa tunahesabu. Yaani tulikuwa tunaenda unbeaten ya tuseme ya 40, wametuvunjia. Kwa hiyo sasa sisi leo watusamee.
Wasamehe.
Watusamee tu.
Bwana, umeongozana na mzee hapa. Njoo tuzungumze kidogo mzee wangu. Mzee wangu bwana, neno kisasi nyinyi wananchi mwa mnalizungumza sana hili.
Sasa neno kisasi mimi nalitoa, naambia kwamba yule pale nafasi aliyoichukua alifeki tu. Sasa sisi tunakamilisha pale alipoishia yeye, sisi tunaendeleza. Si pale baada ya kumpiga magoli 4 tunamuongezea mawili, magoli 6, aondoke nayo akapumzike nayo kule Mbeya kwao.
Rahisi tena Sheikh kuwafunga hao ambao waliwafunga nyinyi mzunguko wa kwanza, kuna urahisi huo kweli?
Urahisi upo, tunajiamini. Unajua kilichotuponza sisi dharau, tulimdharau. Sasa kaja nyumbani, tunamkaribisha anywe maji, alafu anapoondoka kule, kwa sababu kuna mpunga kaleta, sasa ule mpunga wake sisi tunaambia arudi nao, ila sisi tunambebesha vitu vingine vya kwenda navyo kule. Kuna wenyewe.
Kuna mwamba kavaa, wanasema kuna Yanga alafu kuna Yanga na jezi nyeusi. Njoo faza tuzungumze kidogo. Yanga na jezi nyeusi, kuna siri kubwa sana hapa. Mzee wangu mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Kama kawaida.
Safi kwema.
Naona wanasema hii ni jezi ya kifo. Ukimwona Young Africans yoyote amevaa hii jezi, ujue kuna uhakika. Leo uhakika ni upi?
Leo hakika upo. Leo tuna uhakika. Kama walivyoongea wenzangu waliotangulia, mimi sina cha kuongezea zaidi.
Uhakika ngapi?
Mimi nasubiri dakika 90 tumalize.
Ampotezi leo.
Hakuna.
Wababe wenu hao.
Sitaki kuongea sana.
Unaweza ukapunguza idadi ya magoli ukiongea sana.
Hapana. Mchezo dakika 90 bwana.
Mchezo dakika 9.
Wewe tarajia magoli kama mvua.
Kama mvua.
Kama mvua ya masika.
Karibu Benjamin Mkapa mzee wangu. Bwana, hiki ndicho ambacho kinaendelea katika dimba la Benjamin Mkapa. Uhakika mkubwa kwa wananchi Young Africans wakiamini ya kwamba huenda hapa Lupaso leo kukawa kuna mvua ya magoli. Mimi nasubiri na kuona Ihefu atakubali kuwa teja kiasi hicho kupigwa na Young Africans kama mtoto. Ni hilo kulisubiri katika dakika 90 ambazo zinasubiriwa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Tuendelee. Mimi naitwa Golden Boy James Sebo ambaye nitahakikisha utakuwa unakipata kile ambacho kitakuwa kinajiri kabla na baada ya mchezo, lakini nyuma ya kamera yupo Ibla akihakikisha unakwenda kupata kwa picha ngavu ya HD kupitia Bongo News. Tukutane muda na wakati mwingine. Cha msingi zaidi ni kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote huko unatupata kama Bongo News. Kwa heri